Hujambo mfuatiliaji wa Storyboard ya KM Online TV. Karibu sana tuiangazie simulizi ya Bibi Fisi, mchawi ambaye alimtoa jasho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwandaaji na msimuliaji naitwa Barnaba Benson. Katikati ya miaka ya 60 hadi mwishoni mwa miaka ya 90 katika mkoa wa Mwanza aliishi kigagula mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Bibi Fisi. Bibi Fisi alikuwa ni mchawi hatari sana ambaye sifa zake zilisikika mkoa wote wa Mwanza na mikoa jirani ya kanda ya Ziwa. Kigagula huyu inasemekana ya kuwa alikuwa na nguvu kubwa sana za kiuchawi na inasemekana ya kuwa alikuwa ni mmoja kati ya wachawi ambao walikuwa katika ranks za juu kabisa katika falme za kichawi ambazo makao yake makuu yapo mkoani Shinyanga katika eneo ambalo linajulikana kwa jina la Gambosh. Inadaiwa ya kuwa nguvu na uwezo wake mkubwa katika fani ya uchawi, hakukuwa na mchawi yeyote nchini Tanzania ambaye alikuwa na uwezo kama wa kwake bibi huyo. Inasimuliwa pia ilikuwa ukiingia kwenye kibanda chake unakutana na mjengo mmoja wa hatari sana. Karibu na nyumbani kwake, bibi huyu alikuwa na shamba la takriban robo heka ambalo lilikuwa na mazao karibu wakati wote wa mwaka. Yaani bibi huyu alikuwa na maajabu sana. Chanzo cha bibi huyu kuitwa Bibi Fisi ni kwamba alikuwa na kibanda ama nyumba yake katika eneo la Bugando jijini Mwanza iliyokuwa pembezoni mwa barabara. Serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilitaka kupanua barabara na moja kati ya nyumba ambazo zilitakiwa kubomolewa ilikuwa ni pamoja na ya bibi huyo. Bibi huyo aligoma kuondoka katika kibanda chake kupisha upanuzi wa barabara. Viongozi wa halmashauri wakawaza wanawezaje kurudi kumwambia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuwa kuna bibi kizee mmoja amegoma nyumba yake kuvunjwa na wao wameshindwa kumtimua kwa nguvu kwa sababu wameogopa kuwa wanaweza kurogwa. Kutokana na hali hiyo, walifikia uamuzi mgumu wa kuvunja nyumba ya Bibi Fisi kwa kuhofia kuwajibishwa na Mwalimu Nyerere. Wakati huo hakukuwa na dereva ambaye alikuwa tayari kuendesha greda ili kuvunja nyumba ya Bibi Fisi. Kila dereva ambaye alitafutwa aligoma kata kata mpaka hapo baadaye ambapo alipatikana. Inasimuliwa ya kuwa madereva walipokwenda kuvunja nyumba ya bibi huyo, nyumba ilitoweka hafla na kutokea fisi wengi sana katika eneo hilo, hali ambayo ilizua taharuki kubwa kwa wakazi wote wa maeneo ya Bugando, Bugarika, Igogo na mji wote wa Mwanza kwa ujumla. Tukio hili la Bibi Fisi liliwatisha sana viongozi wa mji wa Mwanza ambao waliamua kumwarifu Mwalimu Nyerere. Inasemekana ya kuwa Mwalimu Nyerere alikwenda hadi nyumbani kwa bibi huyu kwa ajili ya kuongea naye na kumsihi akubali kupisha upanuzi wa barabara katika eneo hilo na kwamba serikali itamjengea nyumba nyingine nzuri katika eneo ambalo bibi huyo atalichagua mwenyewe. Lakini Bibi Fisi alikataa kata kata kwa madai ya kwamba lile ni eneo ambalo amerithi kwa mabibi na mababu zake na kwamba makaburi ya mabibi na mababu zake wote yapo katika eneo hilo na kwamba hawezi kuwakosea heshima wazee wake kwa kuliacha eneo hilo. Mwalimu Nyerere, kwa kuwa aliheshimu sana imani za watu, hakuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana na bibi huyo. Hatimaye upanuzi wa barabara ukampisha yeye na sio yeye kuupisha upanuzi wa barabara. Kuna wanahistoria wengine wanasema ya kuwa bibi huyu aliitwa Bibi Fisi kwa sababu alikuwa anafuga fisi kwa ajili ya shughuli zake za ulozi na uchawi. Katika mwaka wa 1983 kuna watoto walikuwa wakisoma katika shule ya msingi Mlimani ambayo haipo mbali sana na mahali ambapo Bibi Fisi alikuwa anaishi. Watoto hao wa shule wakati wanarudi makwao walipita nyumbani kwa bibi huyo na kwenda kuiba maembe kwenye mti wa maembe uliokuwa katika shamba la Bibi Fisi. Bibi Fisi inasemekana ya kuwa aliwafuata watoto hao hadi nyumbani kwao kwa wazazi wao, kila mmoja kwa wakati wake, lakini ndani ya muda huo huo Yaani ni kwamba kama alimfuata mmoja saa 4 na dakika 12, basi kama ungeenda muda huo huo kwa watoto wengine saa 4 na dakika 12, basi ungemkuta Bibi Fisi. Alipofika majumbani kwa watoto hao huko Igogo, aliwasema kwa wazazi wao kwa kuwataja majina yao kamili. Wazazi walishangaa sana, bibi huyo amejuaje majina ya watoto wao na amefikaje nyumbani kwao, kwa sababu watoto wakati wanachapwa bakora walisema bibi aliwakuta wakiwa wanachukua maembe na walipomuona walikimbia mbio wala hawakumtajia majina yao. Watu waliokuwa wakiishi katika kijiji kimoja na Bibi Fisi walikuwa na hofu kubwa sana juu yake na uwezo wake wa kichawi. Waliamini kuwa alikuwa anahusika moja kwa moja katika matukio ya kutoweka kwa watoto na vifo visivyokuwa vya kawaida. Watu wengi waliogopa kupita peke yao karibu na nyumbani kwa bibi huyo, na ilikuwa ikifika usiku basi watu walikuwa hawapiti kabisa katika eneo hilo. Kwa sababu ya hofu hiyo, jamii ikaanza kuchukua hatua za kujilinda dhidi ya Bibi Fisi. Inasemekana ya kuwa watu walitumia mbinu mbalimbali za kishirikina ili kumshinda Bibi Fisi. Baadhi yao walitumia dawa za kienyeji, wengine walitumia uchawi wao wenyewe, na wengine waliomba msaada kutoka kwa wachawi wengine wenye nguvu zaidi katika mikoa na nchi jirani. Kifo cha Bibi Fisi kinashangaza kidogo na kuzua maswali ambayo hayana majibu mpaka sasa. Licha ya kuwa gwiji wa uchawi, lakini asubuhi moja ya mwaka 2000, Bibi Fisi akiwa na umri unaokadiriwa ya kuwa miaka 100 na ushe hivi, alikutwa chumbani kwake ameuawa na watu wasiojulikana kwa kukatwakatwa mapanga. Swali la kujiuliza hapa ni kivipi wauaji hawa waliweza kumvamia na kumkatakata mapanga mchawi huyu mwenye uwezo mkubwa? Hadithi nyingi zinazotaja vifo vya wachawi huwa vinatokana na kuuawa kwa mapanga. Hii inawezekanaje hii? Ama walikuwa wakisingiziwa na kuzushiwa habari za uongo? Mwandaaji na msimuliaji wa simulizi hii katika Storyboard ya KM Online TV, naitwa Barnaba Benson.